Labda Club Africain mwenyewe ndio wanafanana au yeye anamzidi, lakini wengine hawa wote unawaangalia ni kwenye level ambayo Yanga yupo au wanapaswa kujifunza kupitia Yanga. Marumo ni timu ambayo inashiriki PSL, ni timu ambayo haifanyi vizuri sana kwenye ligi kutokana na sababu nyingi sana, lakini ni timu ambayo iliinvest kwenye kurecruit kundi la wachezaji wazuri, na ndio maana unaona baada tu ya kuja kusettle mambo fulani ya nje timu ikaanza kuperform. Ni timu ambayo nadhani kwenye michezo yao 12 iliyopita wamefungwa mechi mbili tu, Mamelodi Sundowns 2-2 tarehe 6 na leo wamefungwa na Yanga 2-2, lakini hapo katikati wameshacheza na Pyramids, wameshacheza na Orlando bila bila, wamecheza na Kaizer. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na shida. Niliona huo mjadala, ndio maana na kutoa kidogo nje ya mchezo. Ni timu ambayo ilikuwa ina issue za financial stability nje, ndio iliyopelekea wao kuyumba na kuanza kufanya vibaya, kwa sababu mtu alipwi afanye nini, huwezi kuona kwamba hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo hayo ni majibu ya wao kufanya vibaya kwenye PSL, lakini kwenye michuano hii walikuja wakapata stability baada ya kuwa wanasapotiwa na chama cha soka SAFA, lakini vile vile kuna baadhi ya watu wakawa wameingiza nguvu kwa support. Kwa hiyo uwezo ukaanza kuonekana kwenye benchi la ufundi. Nadhani walimuondoa Mvaba wakaacha ile ile, lakini wakaiongezea nguvu kwa kumleta Dylan Kerr ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Simba. Tukirudi kwenye mchezo, mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini mimi nasemaga siku zote na mheshimu sana Nabi. Naweza nikawa naangalia mechi nikawa najiuliza, leo nilivyoona lineup nilikuwa najiuliza maswali mengi, kwa nini Nabi ametumia wachezaji wengi ambao ni walinzi zaidi kwenye mchezo, lakini kadri dakika 90 zinavyoenda nilikuwa napata majibu ya kile ambacho alikuwa anakitaka.
Hapo hapo kwa Nabi James.
Naam.
Hapo hapo kwa Nabi, ni wapi ambapo amefanikiwa zaidi kwenye mchezo huu? Tactical approach.
Ndio nilikuwa nazungumza hicho. Yaani ndani ya dakika 90 nilikuwa naona mabadiliko ya kimbinu kwa muda mrefu. Wanasema coaching, tafsiri yake kwa kifupi, definition wanasema kocha ni mtu ambaye anachukua anatoa maelezo kwa mdomo na inawezekana kwa vitendo kwa kiasi, kwa kuwaonyesha, anawapa wachezaji wakatafsiri ndani ya dakika 90 za mchezo. Mpango wa kwanza ni kuachia mpira Marumo, kwa sababu Marumo ni bora kwenye hilo. Ni timu ambayo inatoka South Africa. South Africa mpira ambao wana enjoy ni playing, na hiyo playing iwe na burudani mbalimbali ndani yake, na ndio maana ulikuwa unaona kuna kasi flava hapo, mtu anakimbia na mpira anaweza akaacha akanod akaupanda mpira, yani vipo ni vitu ambavyo ni utamaduni wa soka lao, lakini kwenye kupossess ndio sehemu ambayo wameinvest ni hivyo, yani wana enjoy mpira hivyo. Yani South Africa mpira wa kukimbizana, piga pale tuluke, sio kitu ambacho wanapenda sana. Nabi akaamua kuwaachia mpira na kuwakaba, na ndio maana aliweka idadi kubwa ya watu ambao wako defensive. Though alikuwa na mtego wake kwenye counter attack, kwa sababu hawa si watatamanika kucheza wakiwa wanavuka kwenye nusu yangu, mimi nitakuwa natumia counter attack. Zilifanikiwa, lakini hazikufanikiwa kuwapa Yanga uongozi kwenye mchezo. Lakini goli moja la Yanga la kwanza limetokana na hiyo hiyo plan. Mpaka pale ndo alikuja akachange plan nyingine, akaamua sasa na mimi hebu nilete niwaoneshe kwamba na mimi naweza kumiliki mpira na mimi naweza nikapishana na nyinyi kwa kupiga pasi. Kwanza alikuwa Bangala kwenye kiungo na Aziz Ki juu. Azizi ni mzuri, anaweza akawabiti watu wengi akaenda. Lakini involving ya watu kwamba tunatoka hapa labda kwa ile triangle iwe left iwe right kwa namba 10 yake, mara nyingi amekuwa akiseto anasubiri huduma. Ukimweka muda, ukimweka shua, anatafuta ulipo mpira, anajaribu kutoka pamoja na timu ilipo. Ndicho ambacho kilikuja baadaye kikawa ni kitu kigumu kwa Marumo, kwa sababu Yanga walienda kucheza staili yao wakiwa na watu wanyumbulifu wengi ambao inawezekana ilikuwa ni surprise kwao. Ukiwaangalia mwanzo walikuja na mpango mzuri wa kumkaba Mayele, dakika 45 wakafanikiwa kwa sababu akufunga, lakini kwenye maana ya kumlinda unasema Washington Ngabiru yule goalkeeper Mzimbabwe ndio alikuwa amefanikiwa zaidi, kwa sababu dakika 10 alikuwa tayari amesha save mara tatu mashuti ambayo yametoka kwa mtu mmoja. Mayele ni mshambuliaji ambaye nadhani timu nyingi ambazo ni top zinaweza zikawa zinahitaji huduma yake, kwa sababu si mshambuliaji ambaye ana fit tu kwenye mfumo mmoja kwamba atasimama timu labda ije ni poaching ndani ya boksi afunge hayo magoli yake aliyokuwa nayo. Hapana, alikuwa anatoka kushoto, alikuwa anatoka kulia, hatari ikawa inaonekana inatoka zaidi kwake, wakawaacha wakina Morocco, wakawaacha wakina Kisinda. Bad, yani kitu ambacho binafsi sikukipenda, frustration ambazo zilikuwa zinatoka kwa mashabiki hususan kwa Tuisila. Kipindi cha kwanza kuenjoy nadhani ni hivyo, lakini kipindi cha pili nadhani aliondoka kwenye pitch akiwa ni shujaa, kwa sababu wale waliokuwa wanamzomea na kumdhihaki.
Walisimama na kumpigia makofi kwa sababu goli la kwanza amelitengeneza yeye, yani amekimbia kwenye nafasi akamlazimisha mtu ampasie, amekutana na mlinzi mmoja amempindua, akaangalia ndani, Mayele kaingia na watu wanne kama ilivyokuwa tafsiri wanamkaba, nje hakuna watu. Azizi anakuja akaiweka, Azizi akafunga, kila kitu kikabadilikia pale na pale pale. Yanga wakaja tena na testi tofauti. Imagine tulikuwa tunacheza labda mfumo, tulikuwa tunacheza aina hii ya mpira kwamba tunakaba, tunaku attack kwenye counter, tumekufunga kwenye hicho hicho, tunafanya substitution ya watu wanne. Kuwatafsiri hawa watu wanne ni wachezaji ambao ni wa aina gani, ilikuwa ni ngumu kwao. Na wakati huo sasa hatari ikawa inatokea kushoto, inatokea kulia, kwa sababu wote walioingia walikuwa direct. Wale viungo walioingia pale katikati ni wazuri kwenye kuondoka na mpira, ni wazuri kwenye kupasi.
Matunda. Naam.
Yanga hii mabao mawili ambayo wameyapata leo, mabao 2-0 dhidi ya Marumo. Unaiona nafasi gani kwenye kuingia nusu fainali sasa kwenye mechi ya marudiano?
Yaani katika kitu kigumu kwenye mashindano yote ni nusu fainali. Achana na robo, achana na fainali yenyewe, katikati nusu. Ukishaonyesha uelekeo wako katika nusu, basi ushakuwa mshindi tayari. Na sisi Yanga ndio wa kwanza kabisa kutengeneza historia toka uwanja huu ujengwe, au sio? Kuna historia ya kucheza nusu fainali yenyewe, hiyo iweke pembeni, hata kama tungefungwa. Kuna historia ya kumfunga mtu nyumbani alafu goli mbili alafu bila. Hatari hiyo mwanangu.
Unaiona Yanga kwenye PM3 bao lake la pili aliloliweka pale.
Na yani yule kawapa mwanaukome, kawaambia nyinyi si hamnitaki South Africa, au sio? Ngoja ngoja.
Mapema sana.
Morrison kawaambia nyinyi si hamtaki South, wape salamu.
Yeah. Wape salamu.
Wape salamu.
Wape salamu.
Kawapa salamu hapa hapa, kamaliza katulia.
Bwana, kidogo nije kwa mkali.
Naam.
Mkali, watani zenu walikuwa wanaamini kabisa hamwezi kutoboa hapa. Leo mmeshinda mbili. Una salamu gani za kuwa?
Sasa hao ni watani, waendelee kuwa na utani wao. Sisi ambao tuko serious, ndio maana kila sehemu tunaongeza kwenye ligi kuu, sijui ni FA tunachukua. Ili hapo oya, nikwambie kitu kimoja. Sisi kombe tushalichukua, bado tu kufika homo. Wewe yani mama yetu rais wetu anatupa hela, yani tupoteze hela.
Mama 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 huyo mama mama huyo mama mama huyo mama.
Mama mama Mimi nakwambia sasa ili kombe tusipochukua ile kombe finali, basi interview inadumu. Tusipochukua kokote kunikuta ndugu yangu nivue nguo zote tusipochukua finali ile.
Acha
Ili kombe kabisa nakwambia.
Ana Saula.
Lakini na Saulo kabisa mapema. Lakini ile kombe tunachukua 100%.
Yeah.
Watu wanajua kama oh, tumeshinda mbili kwa tutapiga. Kwa hiyo Yanga tuende kule tupige la kwanza tumetulia. La pili, la tatu, la nne sasa tutakuwa Yanga au utopolo jamani. Sisi ni wananchi. Kule tumepiga huku na huko tunawapiga mbili tuna defense. Hatuna ugenini wala nyumbani.
Kwanza nikwambie kwanza sisi sikia nikwambie. Wananchi sikilizeni. Sisi kama Yanga.
Hii ni Yanga.